Wanasema marafiki wengi sana pia kwenye maendeleo wanakuwaga si mchongo, kwa sababu hapo huwezi kujua yupi ambaye anatamani kukuona unafanikiwa na yupi ambaye hatamani kufanikiwa. Inawezekana hii ndio sababu ya dada yangu Irene Uwoya kutokuwa na listi kubwa sana ya watu ambao wanaongozana nao especially kwenye bata zake, na amechagua kubeng na watoto wa kiume kama kina Aristote. Hii hapa naweza nikaielezea kidogo, lakini hapa mbele pia nitakupa fact kwa sababu hiki ndo kitu ambacho amekizungumza Irene Uwoya. Lakini pia nafikiri ni vizuri kama nitafahamu maoni yako mtazamaji juu ya hiki ambacho anakizungumza dadangu wa kuitwa Irene Uwoya. Kipindi hiko si tulimfahamu kama Oprah au vipi? Sasa utakubali pia kwamba Irene Uwoya ni moja kati ya wasanii wachache wa kike sasa hivi kutokea Bongo ambao wanaenjoy na wanakula bata ile kinoma noma. Yaani kibongo bongo bata la Irene mimi nalifananisha na lile bata la Zari Boss Lady kule South ambalo amekuwa akilifanya, kwa sababu daily amekuwa akibeng, lakini anaongozana na watoto wa kiume tu. Na alizungumza pia kwa nini kwenye listi ya wale watu ambao wanakula nao bata hanaga watoto wa kike. Akasema watoto wa kike mara nyingi ni wanafiki sana, lakini pia wanaweza wakawa kama wanakusifia ile time unakula bata, ila mkiachana wanakung'onga. Hebu watoto wa kike mtupange hapa, inakaa vipi hii? Ni kweli ni ngumu mtoto wa kike kuona mafanikio ya mtoto wa kike mwenzake na akayafurahia, au ni maneno tu ya Irene Uwoya? But mimi nafikiri alimaanisha hii. Wanawake wengi bana, mimi naonaga mtani kama mpendani hivyo, ni tofauti na watoto wa kiume. Sisi bwana huaga tunakaziana, lakini sio kiivo. Yani watoto wa kike bwana, ukiinua mguu tu basi umewapigisha bata la kutosha, lakini lazima tu atakupiga dongo. Sababu nyingine Irene pia alisema hii inapelekea yeye kufanya amfiche sana mwanaume wake, kuto kutaka kumweka sana hadharani, kwa sababu anafahamu girls, yani lile bata analopiga wanawake wengi wanalitamani. Kwa hiyo akiweka hadharani bebi wake ambaye anamdeti, kila mtu atatamani pia kumsogelea ili basi zile pesa yeye azipige. Yuko bro sasa hivi anaitwa Kinasa Msukuma, anadaiwa huyu ndio bro ambaye huenda akawa anasababisha hizi bata za Irene Uwoya. And juzi kati pia niliona ameposti caption ambayo alizungumza kwamba jukumu la majukumu, sijui tunaelewana hapa, jukumu la majukumu ya mwanamke wako wewe ni majukumu yako wewe mtoto wa kiume. Hii hapa ngumu, na kwa mabro wangu mtaani na kwa ngumu kuimeza hii. Yaani Kinasa aliongea hii kauli pia ameikuzungumza Fred Vunjabei kwamba shughuli yoyote, yani yale majukumu ya mwanamke wako, kwa mfano kulipa kodi, kununua vijola, kununua suti, sijui sendo, kununua mawigi na vitu vyote vile ambavyo mwanamke wako anatakiwa kuvipata ni jukumu lako wewe hapo bro. So usikwepe kabisa ila hapa ili. Fred alisema kama mwanamke wake amombi pesa basi hampendi. Hatari na nusu hii hapa. Mimi na enjoy pia kwa mabraza zangu kile ambacho anakizungumza. Usiniulize kwa upande wangu mimi naijibu vipi hii hapa, lakini kuna sehemu ina balance kidogo, ila si shadadi hizi mambo bana, kwa sababu zangu binafsi kama nashadadia pia saa. Anyway, nakurudisha kwa dadangu Irene Uwoya kile ambacho amekizungumza. Kama kuna wanawake wenzake wamemind poa, inawezekana pia amewapunguza baadhi ya marafiki zake, na hapa katikati pia tuliona kama kuna urafiki ambao hauko poa sana. Yani Irene alikuwa kama hana marafiki wengi wa kike, lakini pia tukaja kuona ndugu yetu Wema baada ya kufuatwa pale na marafiki zake kama akawachenjia hivi. Sasa inawezekana hawa marafiki wameona kama kuna kaunafiki fulani hivi ambako wao huaga wanaleteana kwa kaona sasa hivi bana, kila mtu apige tu hizi mambo zake, tuachane na lile jambo ambalo tulikuwa tunalifanya mwanzo. Kwa kila mtu akawa anafanya vitu vyake kwa muda wake, kwa sababu mambo nazo zinakuwaga nyingi sometime. Kwa hiyo vitu vilienda hivyo. Hey, hey. Kumbe ni sawa, tuachane na hiyo story, ni kurudishe pia kwenye engo fulani ambayo imeumiza pia nafikiri watu na kuwapa sintofahamu juu ya hiki ambacho kinaendelea au vipi bwana, kwa sababu watu wanajiuliza kwa nini Irene amezungumza eti anasema Anasema jiulize kwa nini watu wengi wenye mafanikio makubwa huwaga hawana marafiki wengi. Yaani mtu anakuwa na marafiki zake wawili tu alafu anamiliki pesa mingi. Sasa jiulize kwa ndugu zetu mtaani huku, marafiki 200 alafu pesa empty kabisa. Yaani ukipata 20 ndo pesa mingi na una marafiki wa kutosha tu, alafu bado wanakupigia unafiki fulani hivi. Hii ndo ilikuwa point ya dadangu wa kuitwaga Irene Uwoya. Mimi nafikiri imesound hapa hii. Basi nitatamani pia kuona maoni yako juu ya hii. Unafikiri ni kwa nini watu wengi wenye mafanikio huaga hawana marafiki wengi? Jibu lako muhimu. Naitwa Sambo na itizama hicho Hot Chamber. See you next time.